Tulishindwa kuzuia kwa kuwa eneo tulilonalo ni kubwa, lakini huduma ya kuzuia uharibifu wa maeneo yale tulishindwa. Kwa hiyo kwa maelezo yale walipokuja, tukawa tuliridhia kwa maana ya msaada wa kuwa mali ile ni ya kwetu.
Na sisi tuko nyuma yenu na tunamuunga mkono kwa 100% huyo ndugu wa TFS sijui.
Tunachokiomba tu ni kwamba ndugu zetu hawa baada ya kuwa imefika kwenye hatua hii sasa wafanye haraka kusudi hatua zingine zinazoendelea ziweze kuendelea kwa ajili ya kuboresha sana eneo lile na kuwafahamisha wananchi zaidi kwamba kuanzia hapa kuna hatua hii, kuna hatua hii, kuna hatua hii.
Hawa ni baadhi tu ya wananchi wa vijiji vitatu vya Kambikatoto, Binti Manyanga na Mafyeko wilayani Chunya ambao wameridhia kwa pamoja kutoa eneo lenye ukubwa wa hekta 108,918 ili liweze kuhifadhiwa na Wakala wa Huduma za Misitu TFS, hatua ambayo inamfanya mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila afike na kufanya mikutano ya hadhara ili kujiridhisha.
Kwa hiyo kinachofanyika ni nini? Ni kuiomba pia serikali kuwa sehemu ya ulinzi wa rasilimali misitu pamoja na wewe mwananchi kushirikiana na serikali. Kwa hiyo tumedhamiria kwa kauli moja kwamba misitu lazima itunzwe kwa maslahi yetu, lakini pia mazingira ukiyatunza vizuri.
Katika hatua nyingine, Chalamila amewaonya baadhi ya wafugaji wanaoingiza mifugo kwa wakulima na kuwachapa viboko bila kuwa na hatia na kuagiza ng'ombe wanaokamatwa mashambani kuwa kitoweo kwa wanafunzi.
Nimeshasema mahali pengi ng'ombe za mfugaji yoyote nikizikuta kwenye mashamba na zimekamatwa zimeletwa mahali, nitaanza utaratibu wa kuzichinja na kulishia wanafunzi. Na naomba mnielewe watu wote ambao mko hapa. Huwa nazungumza mara ya kwanza, ninazungumza mara ya pili, nazungumza mara ya tatu. Nikianza utekelezaji hamtanifanya chochote. Na ninataka niwaeleze ukweli. Hata mngetumia ushirikina kwa namna gani?
Kwa hiyo tulipita kwenye vijiji vyote kufanya mikutano, na hapa tulikuja kufanya mkutano na wananchi, na wananchi wakaelewa lengo letu na manufaa yatakayotokana na kuhifadhiwa kwa hii misitu.
Matukio mawili yametokea ndani ya kijiji hiki. Mtu amepigwa na watu hao hao waliowapiga wamelisha tena kwa mtu mwingine.
Jeshi la polisi bila ajizi likatekeleza agizo la kukamatwa kwa mfugaji huyo usiku huo huo, ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Ulrich Matei anathibitisha hilo.
Ng'ombe zile zikiingia kule, zikiingia shambani, zikila mazao ya watu, wakienda kumuuliza yeye anawatandika fimbo. Kwa hiyo amekuwa akiyafanya, anachukulia hiyo sheria mikononi. Sasa sisi hatuwezi kuvumilia.
Adolf Mbata, TBC Mbeya.